Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Oi, mambo vipi? Mko vizuri kabisa ndugu na jamaa?
Ndio.
Ni kama tuna hela vile.
Kumbe hohe hahe.
Bwana Shoni Wize Unyayo wa Kambale ama Shoni Halifa yupo na Khalid Gangana, na katika kuliweka sawa, basi tukasema tuanze na look alike.
Ndio. Kabisa. Ndio. Bana.
Wanasema hivyo
Mfanano?
Yes.
Kabisa.
Wanasema duniani wawili wawili. Kutana na Harmonize wa wapi sijui, wanasema huyu ni wa kuagiza wa kuagizia.
Si ndio Harmonize?
Achana na Harmonize yule. Yule kama aliforce force kidogo, lakini alikuwa na title yake. Yaani kuna mtu kabisa anafanana na Harmonize.
Okay.
Yaani kabisa unamuona kabisa huyu Mondi huyu hapa.
Yule mchizi. Sasa kuna mchizi si ndio yuko Kariakoo au wapi?
Yule jamaa Kariakoo.
Anafanana na Jux pia, yani kawa rafiki na yule mchizi anafanana na Mondi, yani kama Mondi na Jux kwa marafiki.
Yes.
Yani
Wanatembea pamoja na nini?
Alafu Kenya pia kuna Mondi wa Kenya. Oya, sio poa.
Noma kweli kweli. Picha ambayo naonyesha bwana Umeme alikuwa amegusagusa hivi. Akamuonyesha jamaa anaitwa Mukrim Haji. Tuko naye ndani ya mjengo hapa. Mambo vipi mzee wangu?
Bana poa tu kaka.
Uko vizuri?
Nipo vizuri kabisa.
Unafananishwa?
Nafananishwa.
Wanakuita nani mtaani wakikufananisha wanasema yule jamaa yule.
Yesu.
Kwa hiyo leo tunaye hapa Yesu akuagiza hapa.
Yesu Guzdi from Dubai.
Huyu ni kutoka Katavi si Rukwa huyu, si ndio?
Pemba Rukwa.
Okay. Mambo vipi lakini?
Safi tu mheshimiwa.
Safi bwana. Sasa hey, jamaa anasema bana jamaa kama tupandishe tushushe.
Pandishie kama asikiki kitu. Ongeza sauti.
Okay, yeah, okay. Nilijua mtu mchokoza bea. Wanasema jamaa bana, tukutana na mtu kafanana na Yesu. Picha fulani zile za Dodoma. Kuna mchizi mmoja alikuwa anakatiza lakini hata mwamba naye kiojiwa hapa na pale na nini na nini.
Yeah.
Unajua ni kama kuna kama unaweza kusema hiyo ni baraka kubwa mzee wangu. Yule jamaa aloigiza Yesu.
Yesu,
Ambaye sasa aliigiza lakini watu waweza kusema yule ndio yule aliigiza.
Yule aliigiza.
Yule aliigiza. Sasa watu wanafanana bana jamaa. Inakupa shida ama ni shega tu katika mishemishe zako mzee wangu? Mukrim Haji.
Shida ipo labda kama hivyo kwenye utafutaji, kwa sababu unajua kama mimi muuza nguo naingia kwenye mitumba masokoni huko. Yani unakutana watu kila sehemu, mtu anakushangaa. Yeah. Kwenye utafutaji sana, ila kwenye movement hivi kawaida. Yeah.
Lakini ni burudani.
Kinamna yake burudani, bless up yani. Nashukuru Mungu ya.
Sawa sawa. Wewe ni Muislamu lakini.
Yeah, mimi Muislamu. Kabisa.
Okay. Kwa kule kwa mitumbo wakikuuliza wanakuuliza nini sasa?
Niulize kwa sababu wanajua hata Kiswahili nitakuwa sijui labda.
Hawaongei.
Wanaongea, wanaonijua ndio sababu unapochukua kwa wanakujua, lakini labda njiani unapopita watu wengine, wateja wengine wanaokuja ndio wanajua huyu vipi tena maeneo ya huku mbona kama.
Lakini kuna ile mizura, zile kofia ambazo unaweza kuficha nywele zako. Ili sikuletee shida.
Navaa sana, lakini kuna siku nyingine unakuta yani harakati hujazipanga vizuri, unaenda hivyo hivyo, yeah.
Kwa sababu huyu anafananishwa endapo tu ataachia nywele zake hivyo ambavyo ameachia. Kwamba akizifunika hamna mtu anaweza kumfananisha.
Kwa hiyo sasa ina maana ni nywele ndo zimekupa advantage sana. Katika mfanano huo.
Yeah, sana. Yeah.
Ukinyoa haufanani.
Nahisi hivyo.
Sasa haujajua.
Na siwezi kunyoa.
Umeanza kufuga lini nywele hizo mzee wangu?
Nywele nimefuga muda, lakini ndo kama hivyo nakata kwa sababu kuna muda zinakuwa ndefu sana, yani kwa hiyo lazima ukate chini.
Si unaziacha tu zifike chini? Iwe kama Damian Marley.
Kuna muda inabidi zikila zinavyokuwa uangalifu wake nahisi kidogo kama sababu mimi sio mjaliji sana, kwa hiyo kuna muda zikiwa zinasumbua sasa inabidi uziangalie.
Okay.
Na ni lini hasa walianza kukufananisha fananisha? Ukasema, kwani mimi nafananisha, ngoja nijiangalie kwenye kioo hivi.
Muda mwingi sana. Ila situmiagi mitandao, kwa hiyo ikawa so easy kujulikana. Ila nilipoanza kutumia mitandao, nilipofungua duka ndo kila kitu Sababu ya duka, lakini yani kazi na post hivi na hivi na jikodi sana.
Kwa hiyo wakati unasoma haukuwa unafuga nywele?
Challenge nyingi. Nilipomaliza shule nikaanza kufuga nywele.
Kwa hiyo wakati unasoma hazikuwepo hizo mishe hizo za kufananishwa. Mwanzo walikuwa wanakufundisha, wanakufananisha na nani? Abdalla Mtungule ama ni walikuwa wanakufananisha na nani?
Hamna.
So ilikuwa vigumu sana kwa kinyozi kunyoa nywele zako?
Yani baadhi sana wanaweza kunyoa.
Okay.
Yeah, kama pale Temeke kuna mshikaji anaitwa Balo. Yeah, huyo ndio sasa huyo kinyozi mwenyewe kumpata changamoto sana. Ukienda kwa wengine wanakuzingua. Akikuharibu unaenda tena kwa kinyozi yule yule anakurekebisha. Sasa ikawa shida, ikabidi tu bora iwe hivyo afro tu.
Bora ufuge kwa sababu hamna kinyozi, kinyozi ni mmoja tu anayekupatia.
Yeah. Vinyozi wanazingua. Kwa kipindi kile. Sasa hivi naamini wengi watakuwa wamefuga muda sana.
Ugumu kwani ni nini?
Nywele zinateleza hizo.
Cutting yani kuna level tu, yani kuna muda unakuta huku na huku sio sawa. Mwingine anakwambia mashine mbovu, anakuogopa, unaondoka saluni, unatembea saluni kadhaa unachagua, yani mpaka umkute mtu anayeamua kunyoa afanye hivyo.
Kwa hiyo inateleza mashine. Kambale.
Asijue.
Kama tuna hela baba.
Kumbe hohe hahe baba.
Imekupa faida gani?
Yeah.
Mfanano huo. Mkiacha mbali ile shida ya kuitwa na nini na nini, lakini imekupa faida gani?
Faida sidharauliki sehemu yote ninayoenda, yani kokote ninapoenda naweza kujua huyu jamaa huyo.
Oh. Hata kwa Jesus amekuja nini?
Ni mzao wa.
Yani kokote yani kuna kipaumbele unapewa. Yeah, kokote yani hivyo.
Okay. Na watu wanatamani wanapokutana na wewe huwa wanatamani sana kupiga picha na wewe ama wanakushangaa tu.
Wanahofia pia wanaanzaje kuongea, lakini kumbe wangejua mimi naongea hivi.
Unakula miogo tu fresh tu.
Mswahili kabisa.
Vintage Space pia nishai kuingia, lakini naona yani kila ninayekutana naye anaona kama modo fulani katoka sehemu, kumbe nimetokea pale Temeke. Yeah.
Mtoto Uswahilini kabisa.
Mtoto Uswahilini kabisa.
Haujawahi kupata michongo ya watu kukutafuta kwa ajili ya kuigiza labda picha kama hizo?
Nimepata, lakini zinakuwa na wao wenyewe wanakuwa bado, yani movie zao zinakuwa ndogo sana ambapo mwenyewe siwezi nikafanya.
Hazina ubora hizo unazitaka.
Yeah. Hata video za mziki nishapata sana, lakini unakuta wasanii wenyewe bado pia yani kama unaenda kupambana sana, afu mimi na mambo kibao ya kufanya ilikuwa. Ila sasa hivi ndo naamua kama kuingia kwenye tasnia hiyo.
Kwani wewe una kipaji gani?
Bana, mimi nafanya, naandika pia mziki.
Yesu.
Yeah.
Ndio huyo sasa mbele yako. Mwache ibilisi, mwache ibilisi. Unajua anacheka kwa nini? Haya ni maajabu. Twende kazi.
Unaandika mziki?
Naandika mziki. Nikiamua kuigiza naweza kuigiza.
Ushai kuandikia mtu muziki?
Na ngoma nyingi, lakini kuna producer ndio juzi nimekutana naye, inabidi tukae chini tuongee.
Unaandika na kuimba wewe?
Yeah.
Muonekano ndio umekupelekea kufanya hivyo baada ya kuona na muonekano fulani naweza kuwa star, ama ni kipaji ambacho uko nacho?
Kipaji ninacho, sababu nimeanza kuandika muda sana. Hata simu ukiangalia hapa na notes za simu zile. Utaona.
Maandika mavesi ya kutosha mzee wangu.
Unaona hivi. Yaani naandika toka 2000 na ngapi labda.
Zote hizi ngoma sio utazipata hizi.
No, sasa ni noma sasa.
Sio kaiba idea bana, au sio? Watu wana zoom.
Sasa mimi sija nilikuwa pia namaanisha kwamba kuigiza like kuitwa kwa mfano kwenye sikukuu za Christmas, kwenye kule kwenye yale makanisa sio naigiza ile ama sikukuu ya Pasaka. Christmas imezaliwa bado mdogo. Sasa kwenye Pasaka pale alipokufa yani.
Yeah.
Yes. Zile hujaitwa makanisani na nini?
Hapana, sababu mwanzo nilikuwa sijulikani, sionekani, yani nilikuwa situmii sana mitandao. Nimeanza kutumia mitandao miezi hii labda. Miezi hii kadhaa. Na pia kuna vitu, kuna watu wamenicheki, kwa hiyo hivyo vitu vinakuja nice. Yeah. Vitu vingi nice. Yeah.
Kwa nini umechelewa kutumia mitandao ndugu yangu?
Inshallah. Nilichokuwa nataka yani kwenye upambanaji wangu mimi sitaki watu wanijue afu niwe sina kitu cha kufanya. Yani nitaka nimehangaika lakini nifungue duka alafu mambo mengine yote mtu watoto akinifahamu wanifahamu kama muuza nguo. So mtu ambaye yupo tu wewe unaishi yani ya kwa kama hivi.
Nimekuletea wateja wengi sana kwenye biashara yako sababu unafanana na Yesu
sana, ya sana.
Ndio zile story wala kuita Yesu wa kuchovya.
Used from Dubai. Ametumika huko.
Yesu Poli.
Yesu wa kuchaji. Yesu?
Yesu wa Kambo.
Lakini sasa kwa heshima hiyo ambayo unapewa inakubidi na wewe mwenyewe hata matendo yako uishi, kwa sababu unazungukwa na jamii watatamani yani ufanye vitu fulani vya maana kabisa na ndio hivyo. Ama wewe ni muhuni muhuni?
Amna, mimi sio muhuni muhuni. Naishi poa tu na kila mtu. Temeke mimi wananijua sana. Yani kama yani Temeke ndio wananielewa sana. Yeah. Yani,
Na kwa jina gani? Ama ndio hivyo hivyo like kwa mfananisho
Yesu, Popo au ki describe yani mshikaji mmoja na manywele yani lazima yeah.
Popo nayo kwa namna gani? Ulali mzee wangu?
Hamna. Popo imekuja kutokana mwe yani kama hivyo sieleweki, yani kama unaweza kuona Mwarabu fulani lakini Mwarabu mwenyewe napiga tofauti na watu wengine wote, watu marafiki zangu tofauti, yani system yangu tofauti na kila yani hivyo.
Kama Msomali si Msomali.
Kama Muhindi sio Muhindi.
Naweza nikavaa nguo ambayo huwezi kufikiria.
Kumbe Mpemba.
Yani naweza nikatoka leo hivi kesho hivi, yani huwezi kunifikiria. Kwa hiyo
Na huwa unatembea kama wale wa Somali wale wa sasa hivi. Huwa unapiga hivi.
Zile spigi.
Au unapaa kama popo.
Ningepaa ila maajabu hamna Tanzania.
Unayatafuta sasa unaonyesha watu.
Sasa sisi tunategemea maajabu.
Ajabu,
Maajabu gani umeleta wewe mzee wangu?
Mimi maajabu mtayashuhudia. Yeah.
Yatakuja
Kuendea inshallah. Yeah.
Okay, na unauza nguo za mitumba?
Mtumba duka zote, dress za kike.
Unazimix kwenye dukani pale.
duka moja.
Okay.
Mchongo ulianzaje kama ndo mishe zako baada ya skuli ukasema naingia kwenye mitumba?
Hivyo hivyo, si unajua hamna mtu anayekupa mtaji, kwa hiyo ibidi uhangaike, ingia sokoni. Japo una watu wana uwezo ila hawezi. Yaani inabidi upambanie kwanza wewe alafu wao Mimi nimefanya biashara nyingi, yani nimeanza mtumba kupointi, nimeuza online, nimefungua biashara ya game, PlayStation hizi za watoto, nimefungua ofisi ya kucha, imekufa.
Hawezi kusaidia. watakuja baadaye.
Yani biashara nyingi zimekufa. Ila target yangu ilikuwa duka la nguo. Lakini duka la nguo
Ulikuwa unaenda kwa kucha kwa kupaka rangi na nini kusafisha?
Yani nilikuwa na ofisi yangu.
Ofisi yako.
Yani nilikuwa napambana sababu duka la nguo kidogo linataka mtaji kidogo mkubwa. Kwa hiyo ibidi upambane biashara ndogo ili baadaye unavoenda, alafu baadaye kwa mpaka nilipofikia ndio hapo nilipokuwa nataka, alafu vitu vingine nifate hivyo.
Popo Store hiyo.
Popo Store.
Inaitwa Popo Store. Biashara inaendaje mwanangu?
Alhamdulillah ishe. Mdogo mdogo wateja ndo kama hivyo wanakuja. Alhamdulillah.
Followers mitandaoni naona wanaongezeka kila siku.
Kila siku ya. Kila siku.
Safi sana. Na ulianzia hapo hapo Temeke ama ulitokea zenu wapi kule Rukwa? Kwa mishemishe.
Mimi nipo hapa hapa da.
Na ulisoma hapa hapa ni
Kila kitu da hapa.
Mtoto wa Temeke huyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata Pemba hujawahi kwenda kwa kusalimia ndugu na jamaa?
Pemba sijai kwenda. Zanzibar naenda kutembea. Yeah.
Lakini una asili ya Pemba huko.
Na asili ya Pemba ya.
Na kwenu mko wangapi na wangapi wamefuga nywele kama wewe?
Tupo wanne. Wawili wa kike, wawili wa kiume. Wawili wa kike lazima wawe na nywele.
Obvious. Kama hizo.
Yeah. Ila tofauti tofauti kidogo.
Utofauti wake unakuwa ni?
Kila tofauti, yani kila mtu yupo tofauti. Yeah.
Wewe weupe sana?
Masista weupe.
Okay.
Pia hata wewe mwingine, yani mimi ndo nimebisha, yani mimi
Wewe ni mbishi kitambo.
Wewe rangi yako kidogo ile umekataa kuwa mweupe.
Nimebisha.
Umekataa rangi nyeupe bwana.
Mbishi kitambo mzee wangu huyo.
Mdogo wako vipi wa kiume? Ni mdogo wako kakako?
Kakaangu.
Yeye hajafuga nywele.
Yeye ukimuona kwanza yani mtu fulani yani simple tu kitambi fulani, boss chill huyo.
Ustaz.
Yeye ana mambo mengi huyo. Kwa hata kusema mimi nikifuga na wewe umefuga, familia zote tutatuona si wote tutatoa kiuni. Bora wewe ukiachia hivyo, mimi nikibaki hivi inakuwa fresh.
Sasa boss Chilu?
Boss Chilu anaitwa.
Ya boss Chiwa.
Chilu.
Chilu.
Yeah.
Naye alikuwa anauza nguo Temeke?
Ila kuna
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Chilu Temeke pale, yes, stendi pale.
Namjua.
Kwa familia na kuona kama muuni ulivyofuga hivyo nywele.
Hamna. Familia sisi yetu
Haina noma.
Haina noma.
Yaani fresh. Na wao familia wao inakushangaa like kwamba kwa hizo na pigo zina unavyozieka na watu wanavyokufananisha na nini.
Hapana hata kidogo.
Unawazaga siku moja uwe na miujiza itokee ufanye tu miujiza yani watu wapagawe na wewe.
Ikiwezekana ikitokea mimi naifanya.
Ni kama tuna hela vile.
Kumbe wewe
Kwa hiyo ikitokea miujiza unafanya. Au ukiambiwa pale kuna kachukue miujiza, unaenda kuifuata fresh.
Brother, hiyo ameisha hiyo.
Eh?
Hiyo ameisha.
Mapema tu.
Mapema sana.
Haujawahi kufanya utapeli?
Sijawahi.
Kwa sababu kuna watu wanaamini yule mwigizaji ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ile kwa baadaye nimekuja sasa, mlomsubiri ndio mwamba huyo hapo yuko Temeke, kumbe amechili.
Hao wanangu wengi wananishauri nifungue kanisa. Wanasema nitapiga sana hela.
Wewe unasemaje?
Kanisa wataniua. Kama miujiza itendeki yangu. Itakuwa shida. Mtu anakuja atembei, anatembee utaweza.
Hivi unajua kuna manyang'au kabisa wanaona mwamba ni fursa.
Pesa.
Yaani ni fursa kwamba kwa ajili ya kuanzisha hata hiyo kanisa kweli.
Yaani wanaona kama mimi naweza kummanage, yaani hajawahi kufuata mtu nataka kuwa manager wako.
Sasa hivi ndio wengi Yeah.
wanataka. Sasa wameona fursa.
Unajua kuna zile za maigizo. Mimi nazungumzia maigizo kama kanisani, yani kipindi kama hizo. Lakini kwamba eti uweke kanisa mzee wangu.
Hamna miujiza inaweza fanyika.
Kweli.
Na ndio maana akakwambia kama kuna sehemu kuna miujiza anaweza kaivaa mapema tu.
Kwa hakika, yani mapema sana.
Alishawahi kufuata mtu aweza umponye labda anaumwa ana shida yoyote akahisi labda unaweza ukamsaidia?
Hapana, kwa sababu nakwambia yani mtu hawezi tu kuja akanifuata, labda nijue.
Anaogopa.
Labda anifahamu ndo anaweza, ila hivi hivi hawezi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Wewe mwenyewe hata ulivyokuwa mtoto hivi na nini, zile story za yule jamaa aloigiza kama Yesu. Na wewe ulifikiria yule ndio Yesu mwenyewe?
Kwenye ukuaji. Yeah, lakini kwenye kujielewa
ukajua kwamba mwamba tuliigiza tu.
Yule kaigiza tu. Yeah, hivyo.
Hiyo ndio inaitwa watu wanafanana baba.
Hatari. Look alike.
Look alike na Dar es Salaam hapo. Wewe umeshaona watu ambao wamefanana na watu wengine na ukashangazwa kidogo?
Mitandaoni labda. Mitandaoni wapo kina Mondi, kina Tupaki, Tupaki wa Bongo.
Yule.
Yeah. We naona mitandaoni wengi.
Bwana Tupac wa Bongo.
Nampata anakuwa Kariakoo mara nyingi mchizi.
Yeah. Mwanangu sana.
Mwanawe? Tupac anakutana na
Tupac
anakutana na Yesu wa kuagiza.
Lakini ukiacha mbali mwamba Kariakoo, yupo jamaa yule msanii bwana Ice Boy.
Ice Boy. Okay.
Yupo Ice Boy. Unajua tena Ice naye sasa hivi ametuacha sana. Yuko zake mbele na nini na nini. Juzi kati niliona yule mwishi nani rafiki yake Irene Uwoya. Wa birthday manini. Alikuwa ni mwanae yani kifupi.
Familia. Wewe mwanao nani, Bongo Movie au star? Wote wa kike Bongo.
Bongo. Sina ila najuana tu labda na wauza nguo, ma designer, sababu mimi ndio kama hivi mimi muuza nguo toka miaka hiyo. Yeah. Ila nimeanza kuuza nikiwa sana sana nilipokuwa mdogo hivi ndio kidogo nilikuwa nafanya sana hizo designing, lakini siku hizi
Yaani na kuna mtoto fulani Bongo Movie ama msanii wa Bongo namkubali sana wa kike.
Sifuatilii sana.
Hauna mpango kuja kuwa mwigizaji?
Na mipango
sasa lazima ufuatilie kwenye industry.
Na nawajua wengi wasanii, yani wengi hizo sijui jua kali naangalia na shangalia sana. Ila Yani mimi sio mpenzi sana Bongo Movies sana wala ya,
hujavutiwa nao?
muziki sana sana.
Muziki anaangalia vyote lakini hivyo. Yani sijaje kwenye kumpenda mtu kwenye Bongo Movie sababu sifuatilii sana, siwezi kuzingatia hiyo.
Muziki?
Muziki
msanii unayemkubali. Sasa wewe si msanii pia, like siku moja ufanye naye kitu, fanya naye collab na nini, magoma yatoke.
Labda Chino.
Unaimba mapiano?
Muziki wote mimi naandika.
Lakini unamkubali
Chino? Alianza kama dance.
Chino ana type yake ya muziki, hata japo kwa dancer. Yaani kuna kitu anacho. Yeah.
Na ambacho wewe umekiona kwa miujiza yako.
Yeah, mimi naamini hivyo. Yaani kuna muziki tofauti. Chino ana muziki.
Yeah, yes.
Sema yani anaweza kaimba muziki ambao wewe sikuitegemea. Yeah, yani ana nyimbo labda 5 anaweza kuziweka hizi. Alafu zote kaimba muziki tofauti.
Ni mwanao?
Sio mwanangu, ila kuna wanaye wanangu.
Unakubali anachokifanya?
Sana.
Anagoma ameliachia remix na ule mama anaitwa Pembe.
Pembe.
Umependa ule muziki?
Sababu hujatoka ni vionjo unaweza ukaupenda. Kwa sababu sikimetrend Chino wanaenda sana sana na trending sana, afu na kuna muda akiwa hana time ndo anatoa ngoma zake ambazo anazo.
Unaweza kudance pia wewe?
Mimi ukinifundisha chapu tu mheshimiwa, yani mimi nipo automatic. Yaani kama mimi nafanya vitu vingi.
Chap kama upepo.
Iko automatic yani anafanya vitu vingi.
Mimi ukiniseti tu tunaondoka.
Yuko ready any time.
Hatari.
Muda vyovyote, multi talented wanasema, ukimchua na nini na nini.
Yeah.
Unajua wakati anazungumzia Chino, yaani kwa miujiza ya huyu bwana inaonekana Chino ni mkali sana. Ama Chino ni kwenye kupiga tu zile intro na nini na vikelele kelele fulani. Of course alikuja na style yake.
Yeah.
Alikuja na style yake. Lakini ndio hivyo kwamba yani ile
Ana mziki, ana melody, kuna ngoma ana melody zake.
okay.
Kama ukimuona ile na Louis ile. Umeona yani kuna mziki, kuna design ya mziki anaimba ambapo labda
Hawajaelewa mapema.
wabongo yani mpaka uhamishe kwenye mziki huku wapeleka huku wanataka yani nguvu kubwa sana. Ndio maana watu wengi wanamshukuru Mondi. Ila wenzetu yani wanasupport mziki wa aina nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona mziki wako wa aina yako kumbe mkali ambao wa Kinyamwezi, lakini yani mpaka uaminishe watu hivi labda kuna ziada, kitu cha ziada kikubwa ukifanya.
Zozote. Unajua kwa anachokisema hicho kwamba kila mtu na style yake. Kuna watu wamejaliwa. Yaani wapo kivyao kabisa. Ukiacha mbali watu wanaokuja kwa ajili ya mwendelezo, labda brother alishaendeleza, wakawa wanapita tu kama huyo. Sasa kitu kipya fulani. Unajua kama nani?
Au labda nikutajie mfano wa wasanii wadogo ambao wanafanya pia mziki mimi napenda, labda Mapanchi.
Kama Messi Selector vile. Mapachi BMB.
Mapanchi BMB, yeah.
BMB.
Umeona ile kivyake.
Bruce Africa,
Hata yule mchizi tulizungumzia hapo Tupac.
Louis,
Ice Boy.
Ice Boy pia mziki wake fulani.
yeah, na mziki wake.
Shamuelewa anachokimaanisha.
Na mimi nimemuelewa.
Na wasanii aliowataja ni wana toni, melodies tofauti na wasanii wengi.
Yeah, yeah.
Kwa mfano ukimsikia Bruce Africa, yani unamjua ni Bruce Africa, hafanani na mtu yoyote.
Yeah.
Sasa tumekubali.
Louis, sikia Hennessy, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo ana
Sawa, nimeelewa pale kwa Chino. Chino nafikiri anagusa na kuachia.
Chino yeye yani mara nyingi yani yeah.
Yaani anagusa, ana mstari mrefu, anagusa tu pap.
Yani yeye mjanja yani.
Alafu anaacha mdundo hivi, mjanja mjanja, yani anagusa anagusa gusa.
Yeah.
Kwa hiyo nataka uwe mjanja mjanja tu.
Ndio vitu vya sasa vinavyohitajika hivi.
Yeah, yani hicho ndio kinachotakiwa, maana kuna muda hutaki kuandika sana. Yani inabidi idea, yani ubongo wako wewe unafikiria nini kwenye ubongo.
Umeona sasa anakuja mule mule.
Unaweza ukaimba kitu kidogo afu watu wakapenda. Yeah.
Yaani ukapiga tu mandazi bila chai.
Yeah.
Diamond aliwahi kusema mimi sio msanii wa vocal,
Ukaacha muziki unapiga.
Yeah.
ila mimi msanii wa hit. Yaani nikipiga ngoma najua ni hit.
Yeah.
Nyie pigeni mavoko yenu tu.
Lakini Diamond naye anaandika kwa upande wake. Sasa Chino anagusa pap anaachia.
Sasa
Na kuna nyingine anaandika Chino.
Pap.
Kama kuna ngoma isikilize kafanya na Mitego inaitwa Maisha. Wewe sikilize nyimbo, yani kaimba beat, yani unasikia beat lakini beat haimuendeshi, yeye ndo anaendesha muziki unavyoenda. Yani yeye ndo yani kila kitu melodies, yani kaimba mwanzo mwisho.
Kwa hiyo ukipiga naye kazi utaona fresh kabisa kama atakuwa amempiga teke chura hivi mama.
Sana mwanangu, na lazima yani
Na maana anajitoa kusaidia watu nini kupush kwenye game eh?
yeah,
Yeah.
Au tumpigie hapa simu tumwambie bwana kuna
sana. Nyie tu waheshimiwa, bless up.
Okay. Biashara vipi mwanangu? Unataka kuwa kwenye level gani ya biashara? Ama ndo ukishafika sehemu fulani basi ugeukie sanaa?
Mimi bwana nilipofikia hapa naweza pale, sababu naweza sasa hivi nikafanya sanaa, biashara zinaendelea. Sababu biashara inataka time chache tu, ukiweka misingi sawa na kuna madogo wananisaidia kwa kwenye huko kwenye vitu vingine na kuwa naweza kumove kama hivi. Lakini kama ningekuwa sifanyi biashara, kuna sehemu mimi yani kuna vitu vingekwama. Yani kama income yote haingii kwangu, yani kuna vitu visingewezekana. Yeah.
Kwa hiyo bado haijafika time ya kusema kwamba nadili na kitu kimoja.
Kwa sasa hivi ndio maana nakwambia sasa hivi vitu vingi vipo njiani, sijajua sehemu gani itakuwa. Sababu kama hivyo napata, kama napata matangazo ya nywele, labda kuna kampuni labda imecheki juzi.
Kwa sababu ya nywele bidhaa.
Yeah, yani kwa hiyo sijajua yani itakuwaje. Lakini ninaamini kila kitu, yani kwenye tasnia kila kitu kinanifaa. Nikiangalia hata mamodels, mi kuna mamodo wengi wamenicheki wanakwambia wewe inabidi ufanye yani kama upige sijui wanasema yeah, issue za model, lakini Kikubwa ndio hivyo, inabidi ujipambanie.
Issues za modo.
Yaani hamna mtu atasema eti wanaanza wanakuona na nini, lakini huwezi hivi.
Sasa kama hao jamaa wanaokuambia kwamba biji issue za modo, kwa sababu nazo ni biashara nzuri kimataifa Kwa sababu nao una muonekano wako, ni kivyako fulani.
sana.
Ukipita pale ukionyesha mavazi na nini, kwa hiyo kuna mtu ana vitu vingi vya kuangalia, huyu jamaa kwamba anafanana na nani na nini na nini. Lakini pia kwa jinsi ulivyo inabidi uchangamkie fursa.
Ni chef kama kuna mshikaji anaitwa Leon anawavisha sana wasanii wakubwa. Yeah, yani kwenye modo pia ilikuwa moja ya ndoto zangu nilivyokuwa nakuwa.
Sasa sio modeling ya kwamba kwenye video tu za Bongo. Wewe unapiga zile za kimataifa zile, yani za matangazo.
Modeling kabisa.
Kama baadhi ya wasichana Bongo wanapiga mbele hizo.
Yeah. Yeah. Nafanya. Yaani sasa hivi chochote kitakachokuja ndugu yangu naruka nacho.
Okay. Huyu ndo la mama?
Au huyo mdogo wangu huyo.
Mdogo wake sasa, wao fanana naye.
Jinsi alivyoweka, si umeona kuna ipo hii. Ilikuwa ni mwaka 2025.
Hiyo mwaka mpya, mwaka jana hiyo. Mwezi wa 12 mwishoni.
Kwa hiyo umemchungulia Mudrik hapa.
Insta. Yupo.
Sasa mimi na picha yake kabisa. Alikuwa anacheza dunia bwana.
Ya Mario?
Nafikiri hapo ndo alikuwa ameweka bidhaa ya nywele bila shaka. Alikuwa amepiga debe.
Hapo ndo nafungua sasa, ndo naanza kutumia mitandao hapo.
Na nani alikusanua? Oya, ingia kwa mitandao huko baba. Unajichelewesha. Makibongo sasa hivi kitu kidogo tu kitrendi mzee unashangaa. Mtolee hiyo.
Bana, mimi napenda sana mitandao. Ila kwa kule kama mishe zangu mimi, yani watu ambao wa karibu wangu hawapendi, yani sio watu wa kamera.
Sasa una biashara ya nguo?
Ndio sasa hivi ndio maana nakwambia mimi sina muda mrefu kwenye sasa mwanzo nilikuwa yani siwezi kutumia mitandao, alafu yani mihangaiko yangu ilikuwa iniruhusu hivyo yani. Yeah. Sasa hivi nahisi ndio wakati sahihi wa kufanya kila kitu.
Temeke sehemu gani?
Center pale pale. Ukiulizia mtaa wa NASA unafika ofisini.
Inakuwa unyama. Na mitandao jina lako unatumiaje?
Unyama sana. Popo_store au Popo Kavu ya Popo Store 17 TikTok, Insta Popo.
Na mizigo unachukulia wapi? Karume?
Tandika pale pale Karume, Tandale na zingine za duka nachukua.
Zipi?
Wanawake changamoto wanauzia pia wanawake. Ukitaka kuja kwa mradi kavaa lipi na nini? Unajua watoto wa kike changamoto zao.
Yeah. Changamoto ndio hivyo hivyo tu. Mwingine yani anaona kama una mahela mengi unampelekea nguo anakuambia hii nipe tu, sasa nikupe vipi wakati mimi nafanya biashara. Unajua hiyo.
Haki.
Changamoto ukiwa ukazi duka unafilisi unarudi shamba.
Unarudi shamba. Hiyo tunakuwa kama tuna hela hiyo.
Kumbe
Nguo gani zinatoka? Za mitumba ama zile ambazo za nyinginezo?
Zote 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 kwa sababu mtumba bei rahisi sana. Kuna wengine wanakuwa wananunua kwa sababu ya affordable 8,000 elfu ngapi. Yeah, yani zote dress za kike sana, wanawake sana wananunua sana online, na za duka pia t-shirt sana hivyo.
Ndio ile inabidi asubuhi sana ukachague zile vitu vya grade A, si ndio?
Na pia kuna wengine wanakupigia simu saa yani kabla ya kufungua, kwa wanawapigia, mnakutana mapointa wote wenye yani kuna tunakuwa tunajuana wenyewe wauza nguo, tunafunguliwa tunachukua kazi hizo.
Kabla ya kufungua kama mteja.
Yeah.
Ilizungumzwa kuhusiana na zile nguo za mitumba, lakini sana sana za ndani.
Ndani, yes.
Yeah.
Hizo amuuzi hizo.
Hizo
Huyu anauza za nje baba.
Za nje ndo zipi?
Za nje si kama t-shirt nini.
T-shirt, jeans, nini, track.
Sasa ukiwa unaenda msikitini kuswali vipi? Nywele huwa unazifanyaje?
Mimi nategemea. Inategemea. Naweza nikaachia nikabana. Ila kwenye pikipiki ndio lazima ubane au uvae kofia yani hivyo. Ila kimtaani, mtaani mnaamua tu mwenyewe inakuwaje leo hivi na hivi.
Na huwa unasuka sometimes.
Sana nasuka.
Sawa.
Yeah.
Bwana look alike leo tulikuwa na Mukrim. Kwanza jina lenyewe la tofauti sana.
Haji.
Sijawahi kulisikia yani Mukrim kama lipo na kuwa ni machache lakini Mukrim Haji ipo sana.
Kuna muksini zile.
Mzee Haji yupo?
Yupo wala mzee huyo mzee mwenyewe pia yupo, amefariki juzi tu hapo.
Mshua amefariki. Yes, ila mama yupo.
Mama yupo. Yeah.
Basi Mungu amrehemu Mshua bwana.
Amina.
Amina, amina.
Okay. Na yeye ndio alisema ana mabraza na nini. Nilijua yeye ndo familia mabegani. Lakini pamoja na hivyo mtoto yoyote anaibuka tu. Nashangaa ndio shujaa Bwana Yesu kanyanyua familia pale.
Miujiza imekuja.
Kape, familia fresh. Tuko vizuri. Afu gaga mitaji ndugu na jamaa sana yani. Anaambia wewe nini? Mimi Karume nishaenda Tandika. Mbona unataka kuleta janja janja bwana?
Afu unakuta akikushika tu hivi unapona. Ghafla. Afu anapaa, anaambia nitarudi.
Miujiza anaisikilizia hiyo, anasubiri itokee.
Kila
Ikija tu. Wameisha.
Sasa unajua ile kama shehe kufungisha ndoa naye kila kitu tunacho na bado mke. Si unajua zile. Kwa huyu amejiandaa kila kitu bado miujiza tu.
Kwa hiyo kwenye ile watu kufanana wala kuna wengine wanapata hasara na wengine wanapata faida.
Faida, wanafaidika.
Na wengine wanavimba. Yeye ndo kafanana na mimi, sio mimi nimefanana na wewe. Wanapenda hiyo. Wakishajitoboa. Ai, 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 yeye ndo kafanana na mimi.
Hivyo je, kutokea kwenye video yoyote msanii?
Video hapana, sijawahi.
Basi kuna mtu kafanana naye pia.
Umeona hiyo? Fanana.
Kuna mtu, sijajua ni video ilikuwa ni sio Maua Sama ama nani, kuna msanii.
Sema kuna watu wengine kufananishwa na watu hawapendi. Ama akimuona mtu ambaye amefanana naye, anaona kama anakuja kumharibia mishe zake, sababu kuna mwingine anaweza akatengenezwa akafanya biashara ya mtu ambaye anaifanya. Ukiacha hata muonekano, lakini hata vipaji vikiendana. Ai, tena ndo kama ndo kuna muonekano juu yake. Hii, inakuwa ni noma kabisa.
Na siku zote omba unaifanana naye awe na tabia nzuri.
Yeah. Mi brother, mimi kwenye tasnia mimi kuna watu wengi pia najua nao. Ndio kama Ivan, kuna wengi wanakuficha usionekane. Yeah, kama modo labda anataka anajua wewe. Mimi kipindi nauza hizo nguo mimi nishamtoa modo mkubwa yani.
Toboa wewe.
Yeah, mpaka leo sijui anaishi wapi. Amenicheki juzi baada ya kuona mimi mwenyewe.
Umeanza kujojiwa na nini?
Umeanza kuja.
Lakini yeye kipindi hicho mimi namvisha, nampa tu nguo nenda. Anaambia twende ndio unafaa, naambia mimi bado mdogo sana. Hata kama nikienda nikipata kazi za modo mimi bado mdogo, hata mwili wangu bado. Ila kuna umri ukifikia naweza. Yeah.
Nani huyo?
Siwezi kumtaja.
Hizo sikutaji humo. Au nani yule wa Arusha?
Simodo.
Au Aloa Juskate?
Hamna.
Blaza sasa hivi katoka shavu. Mambo mazuri.
Kabisa.
Yuko vizuri.
Nakuta siku umekaa tu simu kutoka Lembe napiga simu amekuona mitandaoni.
Watu wanaweza katafutwa mtu ikatengenezwa filamu kubwa.
Huko watu.
Kwa sababu ya kufanana na kitu fulani. Ikawa fresh
Yeah.
Au muonekano wako uko tofauti.
tu.
Yeah.
Watu wanapenda ile uniqueness.
Yeah.
Kwa tegemea pia hiyo. Lugha si ipo lugha?
Lugha ipo inasaidia. Yeah.
Kwa mzungu unaweza kubishana naye dakika ngapi?
Naweza nika communicate naye vizuri.
Kubishana naye, hiyo sio hiyo ndio kwa muda gani?
Kwenye kubishana hapo atanichanganya hapo.
Bana, pamoja bana Nguvu Cream.
Pamoja sana mheshimiwa.
Unyama sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.